Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani na unafanya nini hapa Bagamoyo?
Kwa majina naitwa Alphonse Matata. Mimi ni mkurugenzi wa kampuni ya Malaika, Malaika General Company. Malaika General Company ni kampuni inajihusisha na ufugaji nyuki pamoja na kusupply bidhaa zinazozalishwa na nyuki ikiwemo asali, nta, mizinga na kutoa elimu ya ufugaji wa nyuki kwa ujumla.
Soko la sekta ya ufugaji wa nyuki nchini likoje na fursa gani zinapatikana?
Katika ufugaji nyuki kuna fursa nyingi sana kwa sababu asali ni bidhaa ambayo inahitajika na watu wengi, lakini upatikanaji wake umekuwa ni mdogo. Kwa hiyo bidhaa inapokuwa chache sokoni ndipo fursa inakuwa kubwa sana kwenye ile bidhaa. Na sisi Tanzania tuna misitu mingi sana ambayo tunaweza tukazalisha asali nyingi sana, lakini kutokana na hamasa ya watu imekuwa ni ndogo, kwa hiyo uzalishaji wa asali umekuwa mdogo, alafu mahitaji yamekuwa ni makubwa. Mathalani, kwa sababu asali imekuwa ni mbadala halisi wa sukari, na watu wengi sasa hivi wanapenda sana kutumia asali kwa ajili ya afya na lishe bora, kutokana kwamba asali ndani yake kuna virutubisho ambavyo ni balanced diet. Kwa hiyo wenye uelewa mzuri wanatumia sana asali kuliko sukari. Kwa hiyo kutokana na uelewa huo wa watu imepelekea kwamba watu wengi sana wanapenda sana asali, lakini asali imekuwa ni ndogo kutokana kwamba asali ni zao la msimu. Kwa hiyo mwezi wa 6 na wa 11, baada ya hapo asali kidogo huwa inatoweka. Kwa hiyo unaona kwamba asali inapotoweka watu wengi sokoni kunakuwa hakuna asali. Asali nyingi inaenda Uarabuni, inaenda Ulaya. Kwa hiyo unajikuta kwamba wale wafugaji wanakosa asali alafu wateja ni wengi sana.
Tukitaka sasa kujua asali kama ina maji, yani maji kawaida huwa hayajazidi, ndio umenunua asali sehemu yoyote, unachukua drop, unajaribu. Asali inatakiwa ikae chini. Asali siku zote huwa haishikani na maji. Tunajaribu. Unaona unachofanya? Asali inatakiwa ifanye hivyo, unaona? Asali inatakiwa, yani sasa hiyo kiwango cha maji kiko vizuri. Yaani unafaa kuitumia. Kwa hiyo ukichukua ukiona umeweka afu imeanza kudilute, basi hiyo asali hiyo sio nzuri. Yeah. Au unaweza ukachukua karatasi nyeupe ukaimwagia pale juu, karatasi ikitoboka inamaanisha kuna kiwango kikubwa cha maji. Yeah. Hiyo nani simple. Unachukua tu karatasi nyeupe unaichana, unajaribu kumimina ile asali pale. Ikitoboa inamaanisha kuwa hiyo asali ina maji mengi. Unaweza ukachukua njiti ya kiberiti ambayo mara nyingi watu wengi wanatumia, unachovya. Unaingiza njiti ya kiberiti afu unajaribu kuiwasha. Ina maana njiti ikiwaka, maji hakuna hiyo asali. Yaani niko vizuri. Inafaa kwa matumizi. Lakini ukichukua asali unawasha iwaki, jua kiwango cha maji ni kikubwa. Au ukichukua asali nyingine unakuta ukilamba inakuwa kama na mchanga mchanga. Mara nyingi hiyo asali glucose inakuwa nyingi sana na imeizidi asali yenyewe. Kwa asali haitakiwi hivyo. Hiyo ndo asali inatakiwa iwe hivyo. Na asali inatibu magonjwa mengi sana. Magonjwa zaidi ya 30. Pumu, baridi yabisi, kifua, nywele za kunyonyoka, urembo, kwa sababu asilimia kubwa product ya urembo ni asali.
Nta pia ni bidhaa ambayo inatokana na asali. Ile product ya mwisho ya masega tunatengeneza nta. Nta ambayo inatumika kutengeneza gundi ya viatu, inatokana na nyuki. Kutengeneza nyuzi zile za kufanyia operation hospitali, zile nyuzi zinalainishwa na nta ya nyuki. Kwa hiyo bila nyuki maana yake kwamba hata watu hospitalini watashindwa kufanyia operation. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani mahitaji ya nyuki yanavyohitajika. Lakini pia sumu ya nyuki nayo pia ni tiba na ni dawa, ni kinga ya mwili. Kwa hiyo asali imekuwa ina matumizi makubwa sana kwenye lotion. Asilimia 95 ya lotion za Tanzania zote wanazopaka zina honey ndani yake. Ikiwa pamoja na wine. Wine kwa mfano Jack Daniel nimeandikwa kabisa honey, including honey. Kwa hiyo unakuta kwamba asali ni inahitajika ni nyingi. Na uzuri wa kwetu sisi Tanzania, asali ya Tanzania inashika namba 1 duniani kwa ubora.
Ya, kwa hiyo watu wengi sana wanaangalia asali ya Tanzania na inashika kwa ubora kutokana na kwamba sisi tuna uoto wa asili katika ukanda mzima wa Tabora, Mpanda, ukienda Mbeya, Iringa, sehemu nyingi sana kuna uoto wa asili hasa miti ya miombo. Kwa hiyo asali yetu imekuwa ni nzuri na ina kiasi kizuri sana cha maji ndani ya asali. Kutokana kwamba uzuri wa asali pia inatokana na maji ndani ya, kwa mfano asali hii ina kiwango cha asilimia 18 tu cha maji ambacho nyuki mwenyewe amekiweka. Ya.